Naikumbuka hii sura.
Ndio nakukumbuka.
Unakumbuka ambacho ulikifanya kwangu? Ulihisi dunia kwamba ni kubwa sana.
Hapana.
Ulihisi ulimwengu ni mkubwa sana,
Hapana.
ukajiona kidume, ukapasua koromeo yangu, si ndivyo? Brother, mimi ndiyo mtakatifu. Sijafundishwa kulipa baya kwa baya, lakini kwa wewe nina haja ya kufanya kitu ili iwe fundisho kwa watu wengine. Mimi ndio mtakatifu.
Nisamehe, nisamehe brother.
Unahisi nikikusamehe nini kitaweza kufaidika? Ni kweli na utafuta ufalme wa Mungu tena usiku na mchana. Naposamehe pakubwa ndipo napobarikiwa pakubwa. Lakini wewe ulipasua koromeo yangu bila huruma kwa kutumia nyembe yenye ncha kali. Unahisi hata kama ninakusamehe nitakupa adhabu gani?
Naomba nisamehe brother. Sikukusudia. Nimejiona tu. Nisamehe.
Msamaha wangu nitakupa, lakini nikiwa na maumivu makali yakiambatana na vilio, ila nitakusamehe. Unamuona yule ni mwanamke wako, si ndio?
Ni mpenzi wangu.
Uliyeshindwa kuweza kumuoa ukatamani kuendelea kuzini pasipo kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maanisha Mwenyezi Mungu. Ukaona ni mpumbavu ndani ya miaka 3 kaendelea kuzini. Sasa baada ya kuninyang'anya mke wangu ambaye nilihalalishwa na Mwenyezi Mungu, Mungu amtupi mja wake, nimeoa yule tena kwa ndoa. Sikugusa mwili wake mpaka nilipoweza kumuoa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Huyo ni mke wangu mimi.
Gift.
Hakikisha anapata mateso ambayo hajawahi kuyapata. Sawa?
Mwanangu, nimejaribu kuwatuma dada zako wamtafute huyo mtakatifu au huyo anayejiita mtakatifu. Hakuna matunda yaliyozaliwa. Mimi nataka kwanza uniambie huyo mtakatifu yukoje au anafananaje, ili unipe wepesi wa kumwelewa haraka.
Mtakatifu ni mtu ambaye anaongea kwa kukoroma, sauti yake inakoroma.
Sauti yake inakoroma.
Ndiyo mama, anakoroma akiwa anaongea. Alafu ni mtu ambaye anatembea na kundi la watu wengi sana, hatembei peke yake.
Kundi.
Sasa bi mkubwa, kuna haja kubwa ya kutafuta kila mtu anayekoroma hapa mtaani. Sawa dogo, Na tutakuletea mmoja baada ya mwingine, utuonyeshe ni huyu, na akibainika huyo mtu anayekoroma na tukampata, kitu tutachomfanyia hatuamini katika macho yake.
Au unasemaje?
Sawa.
Poa, nenda ndani.
Mtakatifu. Sasa nikwambie kitu. Itabidi tuanze hivi.
Umefikia wapi?
Mkuu, kwa hii issue, kwa namna ambavyo nimeifuatilia na mpaka sasa, ni mfumo anaoutumia. Njia anayoitumia sio rafiki sana, anatumia nguvu, ndo shida kubwa ambayo nimeiona kwake.
Kwa hiyo unataka kuniambia sio mhalifu?
Hapana mkuu, sio mhalifu, ndo bado naendelea ku dig in kuona zaidi mpaka mwisho wa project itakavyokuwa.
Muda mwingine fuatilia nipate majibu kamili.
Sawa sawa mkuu.
Kuwa makini.
Bi mkubwa, nadhani unajua kiu ya familia ni kutaka kumjua kaka yetu. Tunatamani sana tumjue. Mbali tu na kumjua, pia tumuone. Kwa sasa tumeshakuwa watu wazima mama. Umri unaenda na mambo mengi yanatokea. Kujuana sisi wanandugu ni kitu kizuri sana mamangu. Alafu kitu kingine, mbona kama upo sawa? Nini kinakusumbua mama?
Ngoja nikwambie kitu ambacho hukijui. Najikuta namchukia Crispus sana, tena sana, zaidi ya sana, kutokana na nilivyompata.
Mama, unamchukia mwanao? Hivi unawezaje kumchukia mtoto wa kumzaa mwenyewe? Na kwa nini unamchukia?
Labda nikwambie kitu ambacho hukijui. Yule mtoto nilimpata kwa njia za ajabu, za kipumbavu pumbavu, njia za kishetani. Miaka ya nyuma nilikuwa nafanya kazi, nilibakwa na mtoto wa bosi wangu, nilikuwa nafanya kazi za ndani. Kwa maana hiyo ni kwamba nimempata kishetani shetani, ndio maana simpendi, na pia ndio maana nimemtoa kabisa kwenye familia yangu. Sikutaka wala sikutamani hata mumjue na mjue ni nani, ingawaje najua kuna madhara. Yule ni mtoto wa kiume, nyinyi ni wa kike. Hivyo ndivyo ilivyo.
Pole sana mama wangu kwa ulioyapitia na aliyokukuta. Huenda ulikuwa katika umri mdogo sana na ukabeba mambo mazito mno. Lakini pia mama, nafurahi sana leo kukaa na wewe hapa unanisikiliza ninachokiongea. Kuna kitu nilikuwa natamani nikushauri kama utojali. Hivi unaonaje mama, ukamwomba Mungu akusaidie kukutoa hicho kisilani? Maana ninachokiona hicho ni kisilani. Unamchukia mtu ambao hajui alizaliwa vipi na alipatikana vipi.
Sawa, niache nifikirie. Bado nafikiria, nitakupa jibu.
Kwa sababu kumbuka sisi mama ni watoto wa kike tu humu ndani. Na tunamhitaji sana ndugu yetu, tunamhitaji sana kaka yetu. Nafikiria kwamba nitalipata jibu zuri sana.
Eko. Naitwa Bikiabia Mpaye Bitatina Munigo. Tata na maeba kanzale bali nagabe kisha bali mpiga. Omshahidi kitina mababi. Miwa ni mwepesi zaidi ya unyoya wa kuku. Wakati unakata kona kabla hujashika kitasa cha mlango wako wa sebleni, niko kitandani kwako tayari nimelala. Kwa hiyo bora mambo yasiwe mengi. Siku hizi hii. Sogea mbele.
Neno langu mimi ni sheria. Ikiwa kama mtakatifu, sogea hapa. Safi sana. Sasa nahitaji unifanyie kazi yangu moja. Nahitaji unifufulie huyo mtu.
Mimi siwezi kumwamsha huyu.
Mama, hakuna jambo lolote linaweza likafanyika chini ya jua halafu mtakatifu asijue. Nakupa kitu kimoja ukichague kati ya kufa au kumfufua huyu.
Nitamfufua. Nitamfufua baba.
Swadakta. Mimi napenda watu wenye makubaliano kama wewe. Mfufue.
Sasa nitamfufuaje na vifaa viko ndani jamani?
Lakila, fuatana naye, na akileta ubishi iwe ni halali yako, chochote kile.
Twende ndakukata banzi.
Naomba fanya kazi yako, hakikisha anaamka. Asipoamka nitakupa adhabu ya Kipilato, kunyofua macho yako pasipokuwa na huruma.
Takatuka. Nakusema baba. Takatuka. Takatuka, takatuka. Takatuka. Mtakatifu akukuja, akukusema. Takatuka. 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 Nyanyuka kijana. Nyanyuka. Nyanyuka kijana. Nyanyuka. Nyanyuka kijana. Kijana. Nyanyuka kijana. Nyanyuka, wenzao nakusubiri. Nyanyuka.
Lakila, hakikisha unachukua hivyo vifaa na unavichoma moto.
Mmeshawapa mtu wenu huyo hapa. Vitu vyangu vya nini sasa jamani?
Seseko. Amri ya kwanza ninayopokeaga ni ya mtakatifu.
Wewe
Kila kidude cheusi kiko wapi?
Usiniue. Usiniue. Usiniue.
Leta hicho business yako nitakutia bonge la bichwa sasa hivi mwanangu.
Hiki ni kila kitu kwangu.
Usinichukulie poa. Wallet.
Lakila, inuka wewe, beba huyu tuondoke naye.
Naenda kuniua.
Tulia wewe mama.
Nakwambia.